Kuna kitendo cha mwanaume kupigwa ngumi na mwanamke. Wanawake wanafumuliwa kweli kweli, unakuta kavimba usoni, nundu kibao zimejaa usoni, kama ameng'atwa na nyuki. Unakuja kujiuliza nini? Kumbe anapigwa. Na sio kupigwa tu, wakati mwingine wanawake kama nilivyokuambia, wanawake wengine ni katili kweli kweli, anamsingizia mwanaume wake, anatafuta tu kitu, anakwambia hamna kulala leo ndani ya nyumba yangu. Mwanaume kwa sababu ni kweli wewe ni mtu wa kujishusha, labda huna nguvu yoyote na huna sehemu ya kuzungumzia sehemu yoyote, unapigwa. Hii tunaita ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia upo sehemu mbalimbali kama hivi kupigwa, lakini ukatili wa kijinsia hata kuzungumziwa kwa maneno makali ni ukatili wa kijinsia pia. Ukatili wa kijinsia umegawanyika kwenye mazingira mbalimbali. Na ndio maana nilikuwa nakwambia, je, wewe uliopo nyumbani unaonisikiliza wakati huu, kwenu unapigwa? Na kama huwa unapigwa, je, hatua, yani nataka kujua kwamba kama mwanaume huwa unapigwa, ni hatua gani huwa unazichukua? Unakufa na tai shingoni, ama unapigana naye mwanamke, ama unachukua taratibu za kwenda kwenye haki zako za kimsingi kupata ili kutatuliwa zile kero au changamoto unazokutana nazo. Sababu hii nimezungumza baada ya kuona kuna wanaume wengi wanalalamika tunapigwa, lakini unazungumzia wapi? Kuna sehemu nando unazungumza, unatoa taarifa usaidiwe, au ndio maana kwamba unakufa na tai shingoni. Kwa hiyo hizi tunazungumzia kwamba haki za kimsingi kwa mwanaume inabidi uzifahamu. Usio unapigwa pigwa tu ovyo, usio unatukanwa na mwanamke wako, anakuita mwanamke wako we mbwa, we nyau. Wakati mwingine anaweza kamuita mtoto wake kwamba kabisa wewe mtoto wangu haufanani kabisa na ukoo wetu, wewe umefanana na baba yako. Ina maana tayari vile anakutusi baba yake kwa kumaanisha kwamba ina maana wewe baba yake kwako wewe hauna kitu kichwani. Na wakati mwingine anakuchukulia, yani hiyo ni fedhea kubwa sana. Kwa hiyo mambo kama haya tunaita ni ukatili pia wa kijinsia. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia umegawanyika kwenye milengo mbalimbali. Kikubwa tunachohitaji wanaume ni kuona mnatambua haki zenu za msingi. Usife na tai shingoni. Mwisho wa siku tunakuja kusikia umejichukulia sheria mkononi, mwanaume umejiua. Kuja kufikiria, kujiuliza, wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi ulikuwa una bashiri bashiri tu, ukapigwa na mwanamke wako, ukashindwa sehemu ya kwenda. Kwa hiyo ukiona una changamoto, nenda kalalamike kwenye haki zako za msingi, utapewa haki zako za msingi na sheria itachukua mkondo moja kwa moja.